Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa
Yapo masuala nyeti yanayotakiwa kuwa siri katika serikali. Ipo miongozo ya matumizi ya njia stahiki kufanya mawasiliano baina ya viongozi katika serikali kwa ngazi tofauti.
Na kwa vyovyote vile na kwamba nitahifadhi, nitailinda.
Lakini matumizi ya mitandao ya kijamii kama WhatsApp ni mambo yanayovujisha siri hizo wakati mwingine.
Kwa sababu ndani ya serikali sasa hivi kuna ugonjwa mmoja, hata mawasiliano yanatumwa kwenye grupu, barua zingine ni za siri.
Katika hafla hii, Rais Magufuli anawaonya viongozi wa serikali.
Tunatakiwa tukutane saa fulani mahali fulani, ajenda yetu ni hii na hii. Unakuta labda madasi wanaandikiana hivyo, au madisi au mawaziri au makatibu wakuu, na ndiyo maana siri ndani ya serikali zinavuja. Government goes on paper.
Viongozi hawa leo wamekula kiapo kuingia katika baraza la mawaziri ambalo ni chombo kikuu cha serikali katika utendaji wake. Rais Magufuli anawataka kuhakikisha wanatimiza wajibu wao, ikiwemo kusimamia fedha za umma na maadili ya utumishi wa umma ili kuwezesha mipango ya kulipeleka mbele taifa la Tanzania.
Tunatakiwa twende zaidi, na ndiyo maana ninawaomba waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mkafanye maamuzi. Ni vizuri ufanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi. Narudia, ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi, kwa sababu tatizo letu lingine tulilonalo, unashindwa kutoa uamuzi kwa sababu hutaki uonekane mbaya.
Hata hivyo, aliyekuwa mteule wa nafasi ya naibu waziri wa madini, mbunge wa Kilwa Kaskazini Francis Kumba Ndulane, katika hali isiyo ya kawaida ameshindwa kuapa na uteuzi wake umetenguliwa na Rais Magufuli katika hafla hii.
Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge.
Katika hatua nyingine, leo Tanganyika ikiadhimisha kumbukumbu ya miaka 59 tangu kupata uhuru mwaka 1961, Rais Magufuli amewapunguzia adhabu wafungwa 256 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa, ambapo sasa watatumikia kifungo cha maisha gerezani, huku akiagiza kuachiwa wafungwa wanaotakiwa kupata msamaha wa rais kwa mujibu wa katiba. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.